Yeah, hello, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Mtembea Peku, na kama ilivyo ada, leo niko na msanii mkongwe wa vichekesho nchini Tanzania na East Africa kiujumla, anafahamika kama Kingwendu. Karibu sana katika kipindi chetu hiki. Hello, mambo vipi?
Bwana tele bien est-ce que c'est bien à comprendre.
Tele bien que c'est vrai na comprendre. Wewe mwenyewe umeshajua.
Ndo maana yake.
Hicho ni kilugha gani?
Kifaransa.
Ah, Kifaransa.
Est-ce que c'est bien à comprendre? Say oui. Unacheza na Kingwendu noma.
Hapo Kingwendu, we ni mmoja wa waigizaji mahiri sana wa vichekesho nchini Tanzania, ambapo unafahamika kwa jina maarufu sana kama Mzaramo Halisi.
Sana.
Kingwendu, Kingwendulie, Mzaramo Halisi au Mzaramo Mjanja.
Au Mzaramo mjanja. Nimegombea mpaka ubunge kwa raha zangu. Wewe unaweza? So unaona unafilisika kwa raha zako. Mwanamume nimejikita kwa raha zangu, Mzaramo mjanja.
Na ni Mzaramo wa kwanza kupanda ndege kwenda kuigiza nchi za nje.
Wanasiani. Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo. Katika Wazaramo wote waliowahi kuingia kwenye sanaa, mimi ndo Mzaramo wa kwanza. Nimepanda bonge la pipa mwanangu. Linaitwa pipa.
Na ndo Mzaramo ambaye mpaka sasa hivi bado anafanya sanaa ya vichekesho ndo kama mnavyoona hivi. Yeah. Bwana Kingwendu, hiki ni kipindi cha Mtembea Peku The Street Show, na mimi ndo host mwenyewe, natambulika kama Mtembea Peku mwenyewe. Sasa kuna segment moja wapo ambao napenda sana kuizungumzia, inaitwa Maswali Kuntu. Ni segment ambao naanalii sana na maswali ya hapa na pale.
Maswali kuntu, labda nikuulize. What the meaning maswali kuntu? Try with the Swahili my friend, I'm sorry. Alafu Kingwendu hajui Kiingereza wewe. Wacha maisha hayo wewe minuksi.
Maswali kuntu ni yale maswali ambayo ya kuchemsha ubongo.
Very nice, good.
Yes, ndio vitu ambavyo tunadili navyo.
Nipe la duniani.
Wewe ni Mzaramo halisi ambao tunaamini kwamba kwa Tanzania ni au sasa Dar es Salaam ni watu ambao wanajua sana Kiswahili.
Ndio manake.
Sasa nahitaji uniambie maana ya haya maneno. Kuna neno linasema kwamba kozi mwana mwandanda kulala na njaa kupenda. Unaelewa nini kuhusiana na huo msemo?
Kozi?
Mwana mandanda kulala njaa kupenda.
Hapo msemo huu una maana kwamba kama wewe utalala na njaa basi wewe ni bwege au mwehu. Kwa sababu lazima uhangaike mtoto wa kiume kama vipi na nini ni upate chochote upate kula. Lakini hasa ukilala na njaa katika maisha haya wewe sio. Unaona bwana, sio mhangaikaji, sio mchakalikaji, unalalaje na njaa? Kwa nini ulale na njaa? Jiangalie hata maji ya kunywa si unakunywa kwa raha zako, utalala na njaa una wazimu.
Kwa hiyo neno kulala na njaa kupenda ni kwamba mtu asipojishughulisha ina maana hawezi kupata chochote kitu.
Hawezi kula, hawezi kupata chochote, na kama atajishughulisha hawezi kulala na njaa. Unaona ukitaka kulala na njaa unapenda mwenyewe. Una maana umekaa nyumbani kima akuletee chakula, nani atakuletea chakula? Hangaika.
Huyo ndo Mzaramo halisi kama mnavyomjua.
Bali ndio na sisi Wazaramo tuna tabia moja. Sisi mwizi huwa hatumpigi. Tunamsimanga tu, tunamtia maneno, tunamtia maneno, tunamtia maneno, ana paralyze bila sababu za msingi. Mwenye anafariki dunia.
Sasa kuthibitisha kwamba huyu kweli ni mkali wa Wazaramo au Mzaramo wa kwanza mjanja, nataka nimtwange tena swali lingine.
Fama sana Wazaramo ni. Mimi nitakutwanga swali moja la Kizaramo afu uone maisha. Twende mwanangu.
Sasa Mzaramo mjanja. Swali hili linasema hivi: mwenda tezi na omo hurejea ngamani. Nini maana yake?
Mwenda tezi?
Na omo hurejea ngamani.
Mwenda tezi na omo omo hii ya kufulia tezi, tezi dume, tezi, what is the meaning tezi my friend? Na hiyo omo.
Bwana, hiyo ni misemo ambayo imezuka na ni misemo ambayo ipo kabisa kabisa. Na ndio maana nimeona nimtafute Mzaramo halisi anieleze nini ya maana ya hii misemo, kwa sababu kidogo ni lugha fulani ya Kiswahili adhimu fulani. Kwa hiyo kwa Wazaramo halisi naamini watakuwa wanajua sana maana ya hii misemo.
Ndio.
Sasa nahitaji nifafanulie maana ya hii misemo.
Rudia, rudia kwanza.
Inaitwa mwenda tezi na omo hurejea ngamani.
Yaani utatembea sana wewe, lakini utarudi nyumbani kuja kupumzika, utalala. Utatembea kote, utahangaika wewe na kila kitu, lakini lazima urudi nyumbani kwako. Umeelewa hicho kitu?
Kwamba utatembea sana.
Yaani utatembea, utafanya shughuli zako, utaenda Kariakoo, si unakaa Mwananyamala. Utaenda Kariakoo kuhangaika maisha, ya kweli huwezi ukalala huko huko.
Lazima urudi ulale nyumbani kwako. Na kesho amke nyumbani kwako uende ndo mlende na tezi.
Na huo urejea ngamani.
Lazima urudi nyumbani kwa raha zako. What is this wewe kichwa ka ugali? Umesoma hiyo?
Eh bwana, kama unafahamu majibu ya haya maswali, unaweza ukadondosha komenti yako kupitia chaneli yetu ya YouTube hii hii inayofahamika kama One Rock Media. Uko nami Mtembea Peku, niko na Mzaramo mjanja, Mzaramo wa kwanza kupanda ndege, Mzaramo anayetisha Afrika Mashariki na Kati. Nina swali lingine kwake.
Habari ndio hiyo.
Mimi nataka kujua.
So unacheka, twende, mimi nakuparata tu.
Jicho.
Let's go my friend, ndo maana yake.
Okay. Kuna swali wanasema kwamba lali na fila haviachani.
Lali
Na fila haviachani.
Lali na fila haviachani.
Nini maana yake?
Kulwa na Doto hawezi kuachana hata siku moja. Maana yake hao wamezaliwa matwins wawili. Hawa hawawezi kuachana. Anakokwenda wewe mwenzake naye yuko nyuma. Anachokula mwenzake na yale. Akivaa kavaa suti naye anavaa suti sasa. Hapo haviachani. Umeona kazi hiyo? Hao ni matwins Kulwa na Doto. Kama uelewi basi comment huku. Kama unaelewa na wewe jibu swali namna hiyo.
Eh bwana, hayo ni majibu ya Mzaramo mjanja. Na kweli ni mjanja kwa sababu hajaniangusha, ila kama na wewe una majibu ya hayo maswali unaweza ukatuambia, unaweza ukadondosha maoni yako na comment zako.
Habari ndio hiyo.
Pia zingatia hiki hapa. Kama unataka nifike mtaani kwako, usisite kunicheki kwa namba ambazo zinapita hapo kwako. Nitafika kwenye mtaa wako na tutaongea mawili matatu. Huko nami Mtembea Peku na niko na Kingwendu kama mnavyomfahamu. Huyu ni mwigizaji mahiri wa vichekesho aka comedian.
Na ni mwimbaji.
Na ni mwimbaji.
Sasa hivi na rap. Bonge la rapa. Washikaji niwaulize, nisiwaulize?
Sasa Tuulize.
Wewe uliza Kingwendu demokrasia, sema hiyo sawa?
Demokrasia.
Wananchi niwaulize, nisiulize?
Eh bwana, mimi niulize.
Demokrasia.
Demokrasia.
Ngoja niwaulize. Hivi iweje mimi uroda niulipie alafu nalatwa na sote burudani ni gharamie. Chipsi mayai kuku lazima nimnunulie bwana, nisipofanya vile atanielewa ni masiara. Okay, eti nauliza kwani mapenzi ni biashara? Basi kama kweli huyu ukimwi atatutawala.
Eh bwana.
Tuacheni ngono zembe. Hai wapi? Twege na mchumba mmoja basi, hii hatutaki. Nazidi kuelimisha masela tangu amutaki. Yaani mko tayari kwa ngono kutoa laki. Magonjwa ni mengi sana East Africa tushituki. Tunapenda ngono kama Saina mkuki nipe ndulu. Wayo.
Eh bwana, hiyo ni ngoma mpya sana kutoka kwa Kingwendu, Kingwendu lile Mzaramo mjanja inakuja kwako.
Habari ndio hiyo.
Ameachana na masuala ya kubana pua, sasa hivi ana rap.
Na nani abane pua?
Eh?
Wewe mtu mzima wewe HB.
Hawezi kuimba kwa kubana pua hivi?
Hii naimba hiyo.
Kwa hiyo tukikuweka wewe na Kiba.
Ah, wewe mimi na Diamond. Wewe mimi na Mondi noma hapo.
Kwa hiyo wewe na Mondi nani anaweza kumpiku mwenzake?
Mondi mimi haniwezi. We.
Eh bwana, Kingwendu anasema kwamba Mondi hamwezi.
Mondi. Na mpango kupiga naye kolabo.
Kama na Eh bwana, hii ni exclusive kabisa kutoka kwa Kingwendu kwamba anataka kupiga kolabo na Diamond. Diamond nadhani kwamba utacheki hii hapa. Kingwendu anataka mfanye kolabo. Sijui kama iko tayari, mnajua nyie.
Na hii kolabo hii nyimbo mpya kabisa nataka nimpe mwanangu Diamond, sawa?
Sawa.
Hii inasemaje? Diamond mapenzi basi, naona kizunguzungu.
Kizungu.
Namwomba Mola yule demu nimpige chini, kila nikimvumilia Mondi naona najipendekeza. Basi ninamwomba Mungu yule demu niachane naye. Thank you Mondi kwa ushauri wako. Nimempiga bakola mbili demu wa milia. Nadhani atarudia kamwe. Akirudia nampiga tena atalia mami mayo.
Eh bwana, inatosha sana.
Nitamisi mapishi yake. Akinipikia lost nikijilamba vidole. Basi nimesema sipendi mapenzi, we Mondi sitaki mapenzi. Mimi sipendi mapenzi, naogopa gonoria. Naogopa gonoria, mimi Mondi naogopa gonoria. Naogopa gonoria, nyeka sonde siliwezi.
Eh bwana, hiyo ni exclusive kabisa, ngoma mpya kutoka kwa Kingwendu.
Mbona kazi?
Kama hujui nyimbo za Kingwendu ambazo ameshawahi kuimba, kuna wimbo nataka nikukumbushe. Kuna wimbo unaitwa Sofia, mtoto wa wapi Brazzaville, Alafu kuna nyingine inaitwa Mapepe na nyinginezo nyingi kabisa.
Ni Brazzaville, Congo Brazzaville. Inaitwa Nalia na Masharobaro wananichukulia demu wangu.
Nalia na Masharobaro pia ipo.
Alafu mwenzenu samani wenzenu nani shemeji yako mpango mzima ipo inaitwa mpango mzima naye.
Na vile vile kuna ngoma yake nyingine inaitwa Mipango si Matumizi.
Tena uambie na bana pua na narapu.
Anabana pua na narapu.
Umesikia hiyo hapo, mapenzi sipendi mwanamume sipendi mapenzi naogopa gonoria kwa raha zangu. Ila kwa kweli.
Hizo nyimbo ambazo ameziimba kwa kapela, hizo ni exclusive kutoka kwake.
Yes.
Vile vile kumbuka kwamba na mpango wa kuachia kolabo au kuja na kolabo kutoka kwa Diamond Platnumz, na wanasema kwamba Diamond hamwezi.
Yes.
Kwa hiyo hapa inatakiwa tutafute ushindani kati ya Kingwendu na Diamond. Nani atakuwa mkali? Nani mkali wa kitaa?
Maana ndio maana nampiga nyimbo hizo mbili. Kuna hiyo afu na nyingine namuhusia mwanangu Diamond, maisha magumu. Mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond hai. Njoo mtoto wangu nikupe usia. Nimesema mwanangu dai, mwanangu dai, mwanangu Diamond he. We njoo mtoto wangu nikupe usia. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake, usitegemee cha ndugu, utakufa masikini we Mondi. Cha ndugu kinyesi we, kikiona kiteme mate. Fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera.
Bwana.
Heno heno, Mondi mpera mpera, Mondi heno heno.
Bwana, mimi nazidi kuamini kwamba kweli
Umeona kazi, yani wezi. Nampa duniani.
bwana, huyu ndo Mzaramo mjanja kama mnavyojionea, na nazidi kuamini kwamba kweli huyu ni mkali.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Tangu miaka ya 90 yupo kwenye game mpaka sasa hivi 2018 yupo kwenye game. Nadhani ni heshima kubwa sana. Hawa ndio watu ambao tunajivunia kuwepo nao. Sasa
Ila mimi ni HB, sio tena mtu mzima sawa, tangu pindi lakini HB sawa.
yani handsome boy.
Sio tena niite mzee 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 mweuni. Ushaona ng'ombe anateka maini una wazimu. Ni HB sawa.
Huyu ndo handsome wa Kizaramo.
Yeah.
Mzaramo mjanja.
Habari ndio hiyo wilaya ya Kisarawe na vitongoji vyake vote.
Wilaya ya Kisarawe. Hakuna asiyemjua. Sasa moja ya vitu vingine ambavyo nahitaji kutoka kwako ni kujua kero yako hasa kwenye labda tasnia au kwa Tanzania kiujumla ni nini?
Kero yangu kubwa sana, sometimes mtu unapigiwa simu na kwambia na mimi naweza kuigiza, na mimi naweza kuchekesha. Sasa unaweza vipi ndugu yangu? Unafikiri sanaa inaokotwa kama hela? Sanaa iokotwe kama hela. Kama unaweza kuigiza, ingia kwenye kikundi cha kuigiza, jifunze. Ukijifunza, pambana. Njoo Dar es Salaam kama unakaa mkoa, njoo tutafute bwana, mimi na kikundi fulani hivi na hivi nimeigiza igiza, lakini iko hivi na hivi. Nipe for example. Unanipa for example kwa raha zangu. Lakini sio unaniigiza mimi wewe mwe nini?
Yaani maana yake ni kwamba Kingwendu anazungumzia kwamba hataki umpigie simu umwambie kwamba mimi naweza kukuigiza. No, anataka kwamba uingie kwenye vikundi uoneshe kipaji chako.
Alafu anaomba nimpe kazi, nimpe kazi, nimpe kazi, najua kipaji chake kwa vipi, nimpe kazi vipi?
Bwana, hiyo ni kero kutoka kwa Kingwendu. Kingwendu, moja ya vitu unavyovipenda au nini unachokipenda zaidi na zaidi na zaidi?
Mimi napenda sana kwanza kazi yangu. Kwanza naipenda kazi yangu.
Kweli.
Sawa.
Sawa sawa.
Lazima kwanza uipende ile kazi unaifanya na kupa raha duniani, inakupa mfereji wa maisha.
Sawa sawa.
Mpaka unaheshimiwa kwa naitwa Mheshimiwa Kingwendu kwa raha zangu heno heno. Naona bwana, hilo la kwanza. La pili, mimi napenda kula vile vile, maana kula muhimu.
Kula muhimu.
Kula muhimu, napenda wali uliokolea nazi, ukipatikana na maharage kwa raha zangu maisha mazuri, au kisambu.
Kweli wewe Mzaramo.
Umeona sometimes vile vile mchana naweza kupata soga la muhogo au dona na papa kubanika au papa kuchoma. Mwanangu wewe.
Kwa hiyo tumtafute Gigi akupe papa, wewe una dona.
Anipe papa na dona. Nipe tu kwa raha zangu na mimi na mzalamu napopenda papa. Napenda papa mzalamu mie.
Bwana Gigi Kingwendu yuko hapa anahitaji papa.
Upote na
Kwa hiyo fanya mpango, fanya uwezavyo, ukisha jifungua salama uje umpe papa. Sasa mimi sijui ni papa gani.
Papa kinengu, kuna papa kinengu na papa kibwimbwi. Kwa hiyo kinengu akikolea nazi na ndimu ule mwanangu na bamia kidogo. Mbona unakula ugali mpaka unapasua tumbo kwa raha zako?
Bwana, nasema niseme asante sana kwa wewe ambao umekuwa nami kwa toka mwanzo mpaka mwisho.
Njoo niongee papa.
Napenda nihitimishe, japo tuna mengi sana ya kuongea na Kingwendu, lakini kwa leo tuishie hapo. Panapo majaliwa tutamtafuta kwa wasaa mwingine tupige stories zingine.
Yes.
Mimi ni Mtembea Peku na hiki ni kipindi chetu cha Mtembea Peku The Street Show. Karibu sana katika kipindi kingine.
Okay, na mimi naitwa basi Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mzee wa heno heno, mzalamo mjanja, mbunge mtarajiwa mwaka 2020. Habari ndio hiyo. Big up my friend. Fuatilia kipindi cha Mtembea Peku. Ila mimi mtembea na viatu kwa raha zangu. Heno heno. Nimekumiso. Pia nao umenimiss. Nakupa mavitu.